Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jalaa ahzanina wa kaffaratan li sayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa shahadatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa afwan inda al-hisabi wa amanan min al-adhabi wa nasiban min al-jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika arhamar rahimin. Nawaitu at-ta'alluma wa at-ta'lima wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada. Qul man dha alladhi ya'simukum min Allahi in arada bikum su'a au arada bikum rahma. Waulize, nani atakayewazuia na Mwenyezi Mungu akiwatakia hilaki au atakapowatakia kheri na ushindi na afya. Waambie, wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, na kamwe hawatompata kinyume na Mwenyezi Mungu mlinzi wala msaidizi. Qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum, endelea kuwaambia kwa hakika Mwenyezi Mungu ameshawajua wenye kujizuia na kwenda vitani miongoni mwenu. Walqailina, na pia anawajua wale ambao wanawaambia liikhwanihim, ndugu zao, halumma ilaina, halumma ndio ilaina, njooni kwetu, msiende kwa Muhammad mkapigana pamoja naye, njooni si tuwe pamoja na sisi. Sawa. Wala yaatuna alba'sa illa qalila, tena waambie Mwenyezi Mungu anawajua kwamba wao hawatoviingia vita wakapigana upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hao wanafiki isipokuwa kidogo tu. Ndio alba'sa kwa maana ya vita. Ashihatan alaikum, wanakufanyieni choyo na hawataki kukusaidieni. Ndio. Fa idha jaa alkhawfu, na kinavyoajia woga wa vita, raaitahum yandhuruna ilaika, utawaona wanakutizama kwa kubabaika. Taduru a'yunuhum, yanazunguka zunguka macho yao. Kalladhi yukhsha alaihi minal mauti, kama yule anayezimia kwa kufa.
Tutarudi kule, twende tu. Fa idha dhahaba alkhawfu, na unapoondoka woga wao baada ya kuona vita imeisha, salafukum bi alsinatin hidadin, wanakufanyieni maudhi kwa ndimi zao kali na maneno yao mabaya mabaya. Ndio kawaida yao. Ashihatan alal khair, wanakifanyia choyo kheri, ndio Ulaika, watu hao wewe, lam yu'minu, sio waumini, ni wanafiki, si waumini, wanafiki ya. Kwa hiyo fa ahbata Allahu a'malahum, akapomosha Mwenyezi Mungu malipo ya kazi yao. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na limekuwa hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi tu kuwanyang'anya watu malipo. Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, hivi sasa au mpaka sasa kwa woga wao wa nyoyo zao wanadhani yale makundi ya Makuraishi na wale Ghatafani bado hayajaondoka. Wa in yati al-ahzabu, na vikundi vile vya Makuraishi na wale Mayahudi wa Ghatafani na Bani Quraidha wakija tena, yawaddu law annahum badu fil a'rab, wanatamani kwamba wao wangehidhihirika pamoja katika medani ya vita pamoja na hao mabedui wa maadui. Yasaluna an anbaikum, wanakaa kuulizia ulizia habari zenu, kafa nani huko, nani kapigwa. Lakini ndio hali ilivyo. Walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, qatalu au qatalu, qatalu illa qalila, na lau wakiwa pamoja na nyinyi ndani yenu wasingepigana kuwasaidia nyinyi isipokuwa kwa uchache, kwa uongo uongo. Leo nataka tumalize habari za wale munafikina, Ile fedheha Mungu anawaelezea hali zao. Juzi jana tumeongea nao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kumalizia ile habari ya jana, kul la yanfa'akumul firaru in farartum, aya ya 16. Aya. Qul, waulize, yani waambie, man dhalladhi yahsimukum min Allah, manake hakuna hiyo man hapo, si ndio Sheikh Rashid? Yani hiyo man sio ya istifham, ni ya nini? Ya nafi. Hakuna atakayewazuia na Mwenyezi Mungu. In arada bikum su'an, pale Mwenyezi Mungu akiwatakia kuangamia, au arada bikum rahma, au akiwatakia nyinyi kheri. Ai wa qul lahum aidan ayuha rasul la ahada yastati'u an yamna'akum min muradi llahi bikum au daf'i su'i ankum idha qaddarahu Allahu alaykum au tahqiqa an-naf'i wal khairi idha aradahu lakum. Sawa. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, na ndio anawaambia wale wote wakaidi wanaotokea sometime kurudi nyuma wakaogopa kufanya mambo ya kheri. Huwa ikatokea mtu akawa mzito kufanya mambo gani ya kheri kwa kuogopa vyenye kuogopewa, kwa kuogopa. Kuna mwingine unaambia toa sadaka, toa, anaona nikitoa sadaka nitakuwa maskini. Hicho nacho ni chenye kuogopewa.
Toa sadaka au fanya jambo fulani katika mambo ya kheri, anaogopa nikifanya hili jambo nitafukuzwa kazini. Pia nacho chenye kuogopewa hicho. Sema kheri, anaogopa nikiisema kheri nitatengwa, nikisema jambo la haki nitatengwa. Utakuta mtu kwa maneno ya watu wa mjini anakufa tu, yani anapotezea mambo. Sema nikisema mimi hapa nani wa kumfunga paka kengele? Ilmuradi kuna watu kwa unyonge wa imani au kwa unafiki, kama hizi stori zinavyoeleza, anakuwa mnyonge na moga wa kukifanya kinachotakiwa kifanywe upande wa kheri, kwa kuogopea vyenye kuogopea. Kama hawa waliogopa kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawe naye katika kuupigania Uislamu katika vita vya Khandaq, wakatafuta vijisababu sababu. Oh, Mungu mwenyewe anajua, tunakuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama utupe ruhusa sisi turudi nyumbani, majumba yetu ni aura, majumba yetu aura, hayana watu, hayana ulinzi, na sisi ndo wazee, majukumu. Tumeelewana? Kama vile watoto bwana, nataka kuja bwana, lakini watoto bwana, mtamwachia nani watoto? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, vipi? Qul, waambie, man dhalladhi ya'simukum min Allah, hakuna atakayewakinga zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. In arada bikum su'a, akiwatakia kuharibikiwa na kuangamia mambo yenu na hata kufa nyinyi wenyewe. Kwa Mungu ameliandika hilo, man ya'simukum, hakuna atakaye wazuia, mtafeli tu, mtaangamia. Au arada bikum rahma, au akiwatakia kheri. Na hapa Mwenyezi Mungu amezungumza kwa ukali, sawa? Kaweka wazi kabisa kwamba alkhairu wa shar minhu, kheri na shari ni yani ameondosha mpaka ile nisbatu shari ilaihi, na inavyotakiwa kibalagha ufanyeje? Kuondosha nisbatu shari kwake, wewe umnasibishie kheri, kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa anna la nadiri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Mwana wa anna la nadiri asharrun urida bihim, ndio wa anna biman fil ardi am arada bihim rabbuhum, kwamba sisi hatujui kwamba je, Mwenyezi Mungu je, wametakiwa wanadamu duniani shari au wamewatakia Mola wao kheri? Muona katika nisbatu shari Mwenyezi Mungu hakutajwa, kana kwamba shari inaletwa na mtu mwingine, lakini katika kheri Mwenyezi Mungu amejitaja kwa kuonyesha kheri inatoka kwake. Lakini ukweli ni kwamba kama tunavyotakiwa katika misingi na nguzo sita za imani, ya mwisho tuamini wa kheri na shari zote zinatoka nani? Nguzo sita za imani tunazijua. Ya kwanza antu'mina billah, ya pili, ya tatu wa antu'mina bil qadari Khairihi wa sharrihi. Umeelewa? Lazima uamini kwamba kama lile swali liloulizwa juzi maeneo ya hapa, lazima uamini khairi na shari zote biqadarun min Allah, biqadarun, Mungu ameandika. Na jana tukaeleza chetu sisi ni kumwomba Mungu tu, huyo huyo aliandika khairi na shari, akatoa na akafungua milango ya nini? Ya kuombwa. Kwa usikae pasi na kumwomba Mwenyezi Mungu, muombe Mungu, hujui amekuandikia nini. Kwa hiyo kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, la yughni hadharum min qadar illa dua. Tahadhari haiondoshi kadari. Tahadhari haiondoshi. Unaweza kuwa na tahadhari nyingi lakini kadari ikakupata. Si tunaona mara nyingi mtu anasafiri, anafunga milango ya gari yake, vioo, anajipiga belti na anakwenda mwendo taratibu, hiyo inayosemwa na serikali mwisho 80, lakini mzinga unatokea na anavunjika miguu au anakufa. Na tahadhari zote kamaje? La yughni hadharum min qadar illa dua, isipokuwa nini? Inaona nafasi ya dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innal balaa yanzilu wa dua yas'adu. Inavyokuwa sasa, kama wewe ni mtu wa dua, balaa litateremka na dua zinapanda, zinakutana. Anasema fayatalijani fi samai ila yaumil qiyama, zinaanza kusigana na kuvutana baina ya dua yako na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye balaa mpaka siku ya Kiyama. Msalini Mtume Muhammad. Lakini moja katika makosa kama tulivyosema jana na juzi tuliokuwa nayo sisi ni wavivu wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Mtu anaamka asubuhi mpaka jioni hajanyanyua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu walifanya sana kumuomba Mwenyezi Mungu, na zawadi kubwa waliokuwa wakipeana ni kuombeana. La tansani bidua, usiniache kuniombea, niombee. Na watu walikuwa wakitafuta dua, yeye mwenyewe anajiombea na anatoka kwa kwenda kwa pahala mbali saa nyingine, kwa sababu tu kule kuna mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna anavyoona yeye ni mtu wa kukubalika dua zake. Tumeelewana? Wapo watu wa kukubaliwa dua zao, kun fayakun, inna lillahi ibadan idha aradu, mawali wa Mwenyezi Mungu. Usikasirike ukisikia maneno hayo. Inna lillahi ibadan, Mungu ana waja wake. Idha aradu arada, wanapotaka hao na Mungu anabudi atake tu. Ni watu gani? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale ambao akunu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu alladhi yubsir biha wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Mungu amewataja. Kuna watu sikio lao ni sikio la Mungu, jicho lao ni jicho la Mungu, mkono wao ni mkono wa nani? Mguu wao ni mguu wa nani? Kwa maana hiyo kwamba Mungu amewakubalia kutokana na uchamungu wao, mpaka wanachokitaka chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinafanyaje? Kinakuwa. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe katika hao. Manake mtihani unamuomba Mungu alafu ujibiwi mtihani. Sawa? Na zipo nyakati hizo ukizipatia, ukimuomba Mwenyezi Mungu mambo yanakuwa mazuri. Moja katika wakati huo, kipindi cha Ramadhani yote, Ramadhani yote ukinyanyua mikono mambo yako yanakuwa. Muombe Mungu ndani ya Ramadhani. Una mitihani yako, una changamoto zako na kila kitu. Sawa? Maneno haya tumeyapata wapi? Qul man dhalladhi ya'simukum min dunillahi, ndio minallahi in arada bikum su'an au arada bikum rahma. Hayupo zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anawaambia wale wakienda vitani, wasipokwenda vitani, kama Mungu amewaandikia hilaki na kuangamia, atakufa tu.
Sawa sawa. Lakini na sisi alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Usiache mambo haya kwa hawa tu, na wewe vile vile. Hakuna atakayetunusuru sisi zaidi ya Allah, na hakuna atakayetupa kheri zaidi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wala yajiduna lahum min dunillahi waliya, na wala hatumpata ndio asiyekuwa Mwenyezi Mungu msaidizi. Yani wala yajiduna lahum waliyan min dunillahi wala nasira, hakuna msaidizi zaidi ya Allah, yani mlinzi zaidi ya Allah, wala msaidizi zaidi ya Allah. Kuna watu hawakutaka walinzi kabisa. Mlinzi wao nani? Kama alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anta, anasemaje? Bi ayunina, aya inaanzaje? Fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Fasbir li hukmi, subiri hukumu ya Mola wako, hakika wewe upo katika hifadhi yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake wa kheri anawatia katika hifadhi hiyo, wanakuwa katika ayunullah, huwagusi. Hata ukifikiria cha kufanya na ujanja uliokuwa nao, uchawi, husda, huwagusi ngo, fitna, mpaka unashangaa hawa vipi hawa? Maana kuna watu wanao uwezo wa kufanya chochote. Wachawi wachawi au mahasidi mahasidi. Kuna baadhi ya watu hata wakikutana na vibaka njiani, wale vibaka wanageuka kwa rafiki zao, wanawasindikiza. Kabisa anakusudia kumkaba, lakini akimwona, salamu alaykum, vipi hali, naenda Kigogo, twenzetu bwana, mpaka mlangoni. Lakini mwingine ukitokea tu unagombaniwa kama mpira wa kona. Wewe huoni watu wanaibiwa viatu msikitini? Unakuja msikitini kuswali na viatu, kuna wasiwasi na swala zenu. Unakuja kuswali unaibiwa. Sijui mmenielewa hapo eh? Wala sirudi. Yaani wakati mwingine mimi wasirudi, no. Unaibiwaje viatu msikitini? Haya, tunakwenda eh? Qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum, Mwenyezi Mungu anawajua kwa hakika wale wenye kujizuia miongoni mwenu kwenda vitani. Umeona eh? Walqailina liikhwanihim, na anawajua wale wenye kuwaambia ndugu zao halumma ilaina. Hiyo inakuja pia eh? Halumma au halummu, na ikiwa wanawake halumna. Tusome some lugha ya Kiarabu eh? Huo ni murakabun mukhtalif fi asli tarkibihi eh? Watu wa lugha wenyewe wanajua inatokana na neno hal na um. Tukirudi katika vitabu vyetu tunaviona eh? Halumma ilaina, njooni kwetu. Maana yake msiende kupigana upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweni na sisi, mwacheni aingie katika vita. Mungu anawajua hao na anawajua kwamba wala yaatuna alba'sa, hawaviendei vita wakapigana illa qalila, isipokuwa kwa uchache tu, kiuvivu uvivu. Wanapigana kwa kufanyaje? Kwa kutegea, kama tunavyokuwa sisi katika mambo yetu wengine ya kheri. Unaweza kuwaona watu, na hili jambo sasa hivi lipo sana jamani, lipo sana hasa katika kipindi hichi cha Madhehebu na firaki firaki hizi za dini, nisikilizeni vizuri hapa, mbaya sio nzuri. Kuna mtu yeye madhehebu yake ni Imam Shafi, basi ni Muislamu lakini hakubaliani na mtu wa madhehebu ya Imam Ahmad, au mtu wa madhehebu ya Imam Ahmad lakini hakubaliani na mtu wa madhehebu ya Imam Shafi, na yuko radhi kumwambia mwenzie usimsaidie yule, sio upande wake yule Shafi, yule Ahmad yule. Nisikilizeni vizuri na manhaji hizi tulizokuwa nazo, manahiji sufia, Qadiria, wa yule unaweza kasoma wapi kwani? Yule kasoma Sudani. Sisi tusaidiane wenyewe tuliosoma Saudia tu. Kasoma wapi? Yule kasoma kwa Sheikh Muhammad Ayub. Sisi tunataka mtu wa jamia uko wapi wapi wapi, na Uarabu mweupe na Uislamu mweupe na Muislamu mweusi. Mbona unasuka stuka, yamekukuta yamo haya hapa. Usizipite tu hizi aya. Hapana, nyinyi wote ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwani akija huyo aliosoma kwa madhehebu ya Imam Ahmad akisoma aya hizi atasoma kinyume na hivi, na mimi nasoma mtu wa Imam Shafi, Ni hivi hivi tu. Lakini tumeparaganywa, tukaparaganyika, tumekuwa hivyo basi mpaka katika vipote kimoja hicho hicho kipote hicho hicho kipote kimoja, wote Shafi, lakini yule shekhe wake ni huyu, huyu shekhe wake ni huyu, hakuna mwingiliano. Mwenyewe shekhe wangu, wenyewe sisi Kadiria, wengine wenyewe sisi Shadhilia, wenyewe sisi Alawia, sisi Nakshabandi. Hamna kusaidiana, hakuna kuwa kitu kimoja. Wenzenu wana take place, wanafanya mambo yao, nyinyi bado kubaguana mpaka leo tu. Basi mpaka misikiti, msikiti wa Kichangani hauna habari kabisa na msikiti wa Kisumu, msikiti wa Ndugumbi hauna habari kabisa na msikiti wa Manyema. Watu wanaishi kimisikiti misikiti, watu wanaishi Mwenyezi Mungu mwenyewe hakuwafanya wa kugawana kimisikiti, kala. Basi kuna misikiti we uingii, uwe uingii, msikiti wa matajiri, na ukifika tu kae kwa mtu pale mlangoni, unaenda kufanya nini? Naenda kuswali. Msikiti wako ule tena unachukua mkono, twende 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 twende, pale ndo pakutawadhia, pale ndo yapo, sio kama nazo yapo. Amin ya Rabbi, ananiombea Mungu huyu bwana, na wewe pia kuna wirisha yako. Umeanzisha manhaji madrasia, unataka kusomesha watoto wajue fiqhi, wajue tauhidi, wajue sira, wajue ahadithi nabawia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajue tafsiri kama hivi. Lakini atakuja mtu ambaye nataka kukusaidia, usimsaidie huyo mwanafunzi wa Sheikh Selemani, huyo usaidiwe. Ndio unaona hizi tabu, njaa, unyonge tuliokuwa nao kwa sababu sisi wenyewe. Umeona, usiabakishe aya hii kwa wale kule wanafiki. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sisi tupate kukisoma kitabu hichi ili na aya hizi zije kwetu. Anachokusudia hapa tuwe wamoja wa kweli, hata kama tumetofautiana katika rangi za viwiliwili vyetu, urefu wa viwiliwili, upana na wembamba wa viwiliwili, Sawa sawa, jinsia, lakini tunatakiwa tuwe na moyo huu mmoja. Na mara nyingi mimi husema umoja wa kweli ni umoja wa moyo. Haupatikani umoja kokote. Haiwezi katika umoja katika kufunga pamoja na kufungua. Nisikizeni vizuri, si mnataka umoja kwa kufunga na kufungua, kwamba lazima mfungue na mfunge? Mnaweza mkafanya hivyo, lakini kama moyo wenu haujakuwa mmoja, haitowasaidia, haitowasaidia, mtajidanganya tu. Swalini pamoja, fungeni pamoja, na kingine nini? Hijini pamoja, kingine nini? Toeni zaka pamoja. Lakini kama nyoyo zenu haijakuwa moja, kama vile alivyotuambia mashaka zetu sisi, kuweni viwiliwili vingi, kuweni moyo mmoja katika viwiliwili vingi, moyo huu katika viwiliwili vingi. Kama mjafikia hapo, itabaki kule kule, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mbona Mungu hapa anaabiri nini? Kitu qalb, moyo. Tahsabuhum jami'an biruyahum, unawadhani ukawa ni wamoja kwa kuwaona wamevaa nguo zote nyeupe, wamevaa sare, viremba, lakini wa qulubuhum, nyoyo zao tofauti. Mungu anazungumza na moyo. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Twende. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina, ay baina thiyabikum, baina siyamikum, baina zakatikum, baina salatikum. La, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum wa'tasimu bihablillahi jami'an wala shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, kamba ni moja, au bihabailillah, wa'tasimu bihablillah, shikamaneni na kamba moja ya Mwenyezi Mungu nyote. Kisha wadhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Mwenyezi, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu. Ipi? Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, kisha Mwenyezi Mungu akazoeshesha kati ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi, mkawa nyote kwa neema yake ndugu, udugu wa moyo. Afunge mtu anafunga mwezi wa kimataifa, mwezi wa BAKWATA ndo kama mnavyouita. Mimi sijui kama kuna mwezi wa BAKWATA na mwezi wa kimataifa, mimi sijui mwezi wa kimataifa na mwezi wa BAKWATA. Hayo maneno yenu Waislamu nyie mliowapata hayajulikani, katika vitabu hayapo, katika kitabu hayo hayapo. Kitabu kinasema sumu liruyatihi wa aftiru, au sumu liruyati sijui kimataifa wa aftiru liruyati BAKWATia. Hakuna, sio yanayozungumzwa, zungumzwa moyo. Lakini leo imekuwa zogo na wenzetu wamekaa pembeni wanaangalia, tizama wanavyogombana wao. Mimi siku nasema ukitaka kufunga kimataifa funga, ukitaka kufunga nyumbani wa mwezi wako funga. Yote yamethibiti katika vitabu siku nyingi sana, siku kabla sisi hatujazaliwa, kabla mashehe zetu hawajazaliwa, wacha sisi wa sasa. Lakini msigombane, utaratibu upatikane. Utaratibu binafsi, mimi mwenyewe ni muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani. Mimi Mimi ni muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani, popote nitakapokuwa, mimi muumini wa kufunga kwa mwezi wa nyumbani, ndio roho yangu inatumaini. Siwezi kufunga kwa mwezi wa mbali, siwezi, haitotokea sasa hivi bado.
Lakini sigombani na wewe uliamua kufunga huko, na wewe usigombane na mimi. Nakuomba tafadhali, hicho umekiona wenyewe kinakufaa na mimi hiki kinanifaa. Mimi mwenyewe ile hadithi ya Quraib huniambii chochote, ndo ile ile hadithi yangu, ndo ile ile. Huwa hutosheki na kuuona fulani. Asa hakadha amarana Rasulullah. Mimi ndo mimi.
Sallu ala nabi ya jamaa.
Alosema maneno yale sio Umari Kawambwa wala mzee Pongwa wala Sheikh Muhammad Ayubu Sheikh wangu huko. Ambaye kasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha. Maneno yale kasema nani? Abdullah bin Mas'ud, bwana mkubwa, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin hivyo. Wewe unajua habari za Abdullah bin Abdullah yule? Nafikiri kwa pale anauza kanzu bwana. Hii wewe vipi bwana? Abdullah yule sio huyu Abdullah huyu. Tunamjua sisi Abdullah, tunamuita ulama. Abdullah sahaba yule. Anasema hakadha amarana Rasul. Na wewe kama una yako, sikugombana na wewe. Haka. Lakini mimi na wewe tukutane katika moyo mmoja, wala ilaha illa. Tukutane hapo tu. Tukikutana hapo mambo yetu yanaenda. Yanaenda vizuri tu. Umeelewa vizuri? Haya maneno huyasema mimi siku zote, na leo narudia tena na nitarudia tena, msizugwe jamani. Wala sina hoja nyingi mimi katika hoja yangu, tukutane katika moyo. Kwa hiyo ninaposomaga vitu kama hivi mimi basi huwa nalipuka kusema mambo kama hayo. Sasa hivi hatusaidiani Waislamu wenyewe kwa kuangalia matabaka yetu, kuangalia kabila zetu, kuangalia nini rangi zetu, kuangalia manhaji zetu, kuangalia sijui huyu kasoma wapi, huyu kasoma Misri, huyu kasoma Saudia, huyu kasoma Afrika, huyu kasoma Sudani, huyu kasoma, wewe umesoma Yemen. Sasa kama wewe utafuata, kwa sababu wewe mimi nimekusomesha, alafu ukaenda Yemen, sasa unamfuata nani? Yemen mie. Mashaka matupu. Sasa labda utakuwa marakiba farasain dubarain, mwenye kupanda farasi wawili katika katikati. Nimefasiri neno kwa neno. Ukifasiri neno kwa neno mashaka. Mwenye kupanda farasi wawili uchanika katikati, maana yake shaka dubirain sio, imekaa vibaya. Basi nipenda kusema maneno hayo. Ashihatan alaikum, wanakufanyieni choyo kukusaidieni, manake wanafanya ubakhili kuwa na nyinyi katika msaada wa kivita. Fa idha jaa alkhawfu, na unapowajia woga wao, raaitahum yandhuruna ilaika, utawaona wanakutizama. Taduru a'yunuhum, yanazunguka zunguka macho yao. Kalladhi yughsha alaihi min almaut, kama yule ambaye anaogopewa kufa, yani kama yule ambaye anazimia kwa kufa, kama yule ambaye anazimia. Hii ina maana gani? Yani unapokuja woga utaona wanakutizama, hawakutaki, lakini unapojia woga wanakutizama huku wakizimia zimia. Sasa manake bado wanajua unao uwezo fulani wa kuwasaidia. Unaweza ukamwona mtu hana haja na wewe, lakini inapotokea pale kikwamo anauliza, vipi tunatokaje hapa? Toka tu, tushaamua kunikimbia. Ndio. Ibn Abbas, yule Ibn Abdullah ibn, umerudisha nyuma, tushapita huko.
Sasa tutaka tusaishe msemo
Abdullah ibn Abbas. Mimi nikifanya vile nakusudia, je, yenyewe mpo? Abdullah ibn Abbas ndio nani? Habrul umma, ndio mwanachuoni wa umma huu, na Mtume swalla sallam kamuombea dua huyu kwamba Allahumma alimhu at-ta'wila wa tafsir. Huyu Abdullah ibn Abbas.
So, Mtume kamwombea dua ili atuambie hakadha amarana Rasulullah. Kama hujui haya tumeelewana. Wa idha jaa alkhawfu raaitahum, na inapokuja woga wa vita, wako vitani au mambo matatizo ya nini, utawaona yandhuruna ilaika, wanakutizama, taduru ayunuhum, yanazunguka zunguka macho yao, kalladhi, kama yule mtu ambaye yuhsha alaihi minal maut, aliyezimia kwa umauti. Fa idha dhahaba alkhawfu, lakini kwa unafiki wao hawa, ule uoga ukiwaondokea, salafukum bi alsinatin hidadin, ndio salaqukum bi alsinatin hidad, wanakuudhini, yani wanawafanyia maudhi kwa ndimi zao kali, yani wanakuwa na ndimi za maudhi, wanayakusemeni vibaya, ndio maana salaqukum. Sawa, eh? Wanakusemeni vibaya, wanakaa vijiweni, wanawachamba kweli kweli. Mambo ya kukaa vijiweni yameanza siku nyingi. Unakuwa tena huna maana. Ukiona hivyo mambo yashakuwa mazuri tena, lakini kule tuko nao vitani, walitaka msaada wetu. Sasa vita vishafanyaje? Wanakaa katika mabaraza ya kahawa, wanaanza kusema ona pale jamaa macho yalimtoka, kumbe yeye ndo macho yalimtoka. Ya, hii ipo sana hii. Yani mtu kusema nyuma huko ipo sana. Unamuona kabisa huyu ni mwenzangu, tunapanga mambo na nini, alafu tumechomoka, lakini akiondoka pale, wapo watu wanaitwa dhul aujuhi au dhul wajhain, mtu mwenye nyuso mbili au mwenye nyuso nyingi. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewaumba mahodari bwana, kila mtu anaweza kuongea naye, kila ana sifa ya Amerika, ana sifa ya Amerika, kila mtu anaongea naye, kila mtu akija wake, lakini akiondoka sio wake. Yaani ukikaa naye hivi Sheikh Athmani, huna swahibu zaidi ya huyo. Lakini ngoja aje mtu mwingine, we ukimpa mgongo tu, ile midevu yake umeiona Athmani, ubakizwi, anakuchamba. Ukitokea oho, ahlan wa sahlan habibi,
Na mkono anagusa.
anabusu. Wapo. Ukimpa mgongo shughuli imeisha, amna lolote. Yule jamaa sio vile vile rafiki yangu yule, ile nguo yenyewe nimempa mimi ile, na ikithibiti anakusaidia kweli. Ai. Ndio kile kisa cha yule mtu alomkuta siku ya harusi tangu asubuhi, mbona mnyonge na leo tumealikwa harusi. Harusi ya nini mimi bwana niende, sina mimi nguo. Kwani leo mnataka kuvaa nini? Harusi tuvae suti na nini? Basi sio na wasiwasi, nitakuletea. Nitakuletea suti, hamna neno. Basi fika karibu na jioni akamletea suti mpya, tinga hii, tukutane harusini. Ilikuwa adha kubwa alipokutana harusini. Kamkuta kakaa hivi, vipi? Mbona uchangamki? Ukaruka ichaniki hiyo. Umeona? Yaani mpaka jamaa kajuta. Wewe unafikiri mimi nimenunua bei gani? Anamtajia kampuni ile. Hiyo Tapsado hiyo bwana. Yaani alijuta kwa nini kachukua ile nguo. Piga nne, piga nne, jiachie. Ukipigwa mziki, twende tukacheze bwana, alikwambia itachanika hiyo nani? Ndio salaqukum bi alsinatin, yani wanakuwa wana kitu kinaitwa manni, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wapo watu hao.
Mimi yaliwahi kunikuta siku moja, kuna rafiki yangu mmoja akanikuta Morogoro, na kipindi kile bado sijakuwa na gari, ndio kunaitwaje pale Msamvu, yeye sijui anatokea wapi sijui. Ah, ustaz vipi? Nikamwambia nangojea basi bwana. Ah, baba sasa twende bwana, twende. Nikaingia kwenye gari, akaniambia tena imekuwa vizuri bwana, mimi natoka mbali nimechoka, endesha twenzetu. Basi mimi nikakaa kulia, nikaanza kupiga gia. Mbona nilijuta? Tia moto bwana wewe, hiyo V8 bwana wewe, unafikiri mchezo bwana wewe. V8 inaendeshwa hivyo bwana. Nini Walidi bwana? Ananifunga yeye mkanda tena. Ah, nikamwambia ndugu yangu nitashuka hivi. Mpaka nimefika Dar es Salaam niko hoi kwa maneno. Unaendesha kama bajaji bwana, V8 hiyo bwana.
Sallu ala nabi.
Sawa. Allahu akbar. Ashihatan alal khair, ni wenye kukifanyia choyo kheri, yani ay wa hum ma'a dhalika laysa fihim khair, hawana kheri yoyote. Tumeelewana eh? Ni woga sana jamaa hao, lakini pia wanachoyo na mambo ya kheri, hawezi wakawasaidia. Ulaika, watu hao wewe, ulaika yani ulaika almunafiqina lam yu'minu, hawakuamini na hatumwamini Mwenyezi Mungu katu. Jazaa yao nini? Fa ahbata Allahu a'malahu, Mwenyezi Mungu akapomosha malipo ya matendo yao. Wamefanya kiasi walichokifanya, kwa sababu tumeona wanaswali na sisi, wanafunga na sisi, tunahiji nao, tunakuwa nao katika mijumuiko yetu, ni matendo yale, lakini kwa sababu ya nifaki yao, fa ahbata Allahu a'malahum, Mungu amepomosha malipo ya matendo yao. Kwa hiyo tendo lisiokuwa na malipo sawa sawa na nini? Hakuna. Raha ya amal iwe na nini? Na malipo. Sasa haiko na malipo. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, Mungu anasema na limekuwa hilo la kuwanyang'anya watu na kuwapomoshea malipo ya matendo yao kwa Mwenyezi Mungu yasira, ni jambo jepesi. Yani chunga, unaweza kujikuta unafunga, unaswali, unafanyaje, Mwenyezi Mungu kukunyang'anya malipo ya hicho ulichokifanya kwa sababu ndogo tu ya kinafiki kwake ni jepesi. Umejikuta umeswali, umekwenda kule kwa sababu ya unafiki wako, hamna kitu. Mungu atukinge na hapo. Sijui mmenielewa vizuri eh? Angalia ya ayyuhalladhina amanu pale, wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din, mbele an tahbata a'malukum wa antum la ta'lamun. Yani hapa Mwenyezi Mungu anaongea na maswahaba katika sura hii ya kupomosha matendo. Huyo Muhammad huyo sallallahu alaihi wasallam, hata mkiongea naye msije mkaongea naye kwa sauti kubwa. Umeelewa? Msije mkaongea naye vipi Muhammad, namna gani? Mungu atakachokifanya kwa kukosa adabu na mkaongea naye kwa sauti hiyo, atawanyang'anya malipo ya matendo yenu. Jambo dogo tu, na hii ipo. Unaweza kumwona mtu Mwenyezi Mungu keshamweka daraja fulani, lakini ulisoma naye zamani, ulikuwa naye zamani, saa nyingine mtaani mko kitu kimoja, na hivi sasa hivi kishawekwa sehemu nyingine, wewe ukawa bado una mambo yako yale yale zamani na yeye, na ukimwona mbele za watu ndo, vipi Mursalina, poa mzee. Hii inaangusha malipo yako. Sijaeleweka hapo? Imeeleweka? Imeeleweka vizuri? Vipi rafiki yangu, tena ndo mbele za watu, na kama ana jina la zamani watu hawalijui, unamuita kwa jina hilo hilo. Mwenzio sasa hivi mtu mwingine Brito, majina mlikuwa mkiitana zamani mitaani huko, lishakufa sasa hivi kwa nafasi yake huyu, wewe unalitafuta lile bwana Brito, vipi Brito, mbele za watu. Msifanye hivyo. Anzilu nasa Aya si mnaijua ipo katika Suratul Hujurati. Inasemaje? Inaishia wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'dhin an tahbata a'malukum wa antum. Nyewe tatizo lenu hamsomi Qur'ani. Ya ayyuhalladhina la tarfa'u aswatakum fawqa
Sauti nabii.
wala la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi, yani sauti yako isiwe juu zaidi ya sauti ya mtume. Yani wewe ukiongea na mtume sauti yako iwe ndogo tu, heshima. Isiwe sauti yako wewe iko juu kuliko bwana huyu. Sasa ule utaratibu haukuishia pale kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ni warithi wa mitume. Mpaka katika haya, ukiongea na mwanachuoni, ukiongea naye shekhe, usiongee naye kisera, usiongee naye sauti yako umeichonga. Vipi rafiki yangu, unaswali wapi leo tarawih? Huyu shekhe, salamu alaykum, vipi hali bwana, leo tarawih wapi? Yani uonyeshe ile sauti yako kama unaongea na muhtarim, sawa? Hakuna ubaya, kwa sababu hapa unachunga wewe, unajichunga wewe yasipomoke yale matendo yako, ndio maana yake la tarfa'u aswatakum.
Fauka sauti nabii.
Hata ukienda nyumbani kwa huyu, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Shekhe wangu Shekhe Muhammad Ayub rahmatullah alayhi anasema innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, wale ambao wanakuita wewe nyuma ya vyumba, yani wewe uko ndani, oya vipi shehe, umeelewa changu uko wapi? Hayupo hapo. Upo. Sawa sawa. Innal ladhina yunadunaka min wara'il, wale ambao wanakuita nyuma ya vyumba vyako. Mtume alikuwa na hujurati vyumba 9 kwa sababu ya wale wake zake. Sasa kuna watu walikuwa wanafika, ya Muhammad, vipi umelala? Mungu anasema aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana adabu. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum, lau wangesubiri mpaka wewe utoke ingekuwa ni kheri kwao. Ukienda kwa shekhe usimgongee, msubiri mpaka atoke. Haya mambo yamebaki watu wa kitarika tu. Walau annahum sabaru, hii Suratul Hujurati maana nyingine inaitwa Suratul Adab, sura inayofundisha adabu. Ukienda kwa mtu mkubwa, acha kumgongea. Vipi yuko ndani? Kama kalala, kama kapumzika, kama anaangalia TV, kama anatwali. Saa ingine shekhe kachoka, mkewe anamkanda, kaa kimya nje, hata atakuruja ile, mpaka atoke, ndio kheri kwako. So chuma kitoki hichi bwana, hapo ndio wanapoharibu mashehe wetu. Ndio sawa hiyo kusema mashehe zetu bwana tunakosea hapo tu. Mimi nimekaa hapa tena kutwa. Qur'ani inasema hivi, walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Tunafundishana mambo haya Suratul Hujurat. Haya, ulaika lam yu'minu, hao wewe hawajaamini. Fa ahbata Allahu a'malahum, Mungu akapomosha malipo ya matendo yao. Wakana dhalika ala Allahi yasira, na liwe hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi sana. Sawa, tunamaliza hizi aya zao leo hawa. Yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, sawa sawa. Mpaka sasa kwa woga na unafiki wao wanadhani yale makundi ya Makuraishi yaliyoungana pamoja na makundi ya Mayahudi bado hayajaondoka.
Yani baada ya ule mshindo Mungu keshawatimua wale. Ile vita ya Khandak Mungu aliwaletea upepo wale, tumesoma nyuma Akawafanyaje? Akawatimua wakakimbia wale. Ikawa tena salama ishafaje? Ishapatikana. Lakini wale wanafiki kwa unafiki wao walikuwa wakizia karakacha, wanakuja tena. Ndio hii.
Mpaka nyasi wanakimbia.
Da. Sijui umeelewa. Yani ndio kawaida ya mnafiki, hakai sawa. Wazaramu wanasema anakaa kimachuga machuga, yani anakaa hivi, anasikia wa kwanza kutoka nje, vipi huko? Ndio ile ile tuliosoma jana, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'u liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Hapo yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Hii ndio unapata wiswali namna Allahumma salli. Hivi ndio zinavyoungana aya hapa, yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduwwu. Asante bwana. Tuje. Kila mtu anakula chuoni kwake. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhani kila ukelele wanapigiwa wao. Ndo hapa, ndo hii hapa ya leo. Umeiona hii jamani? Wayahsabuna alahzaba lam yadhhabu, mpaka sasa wanadhani vile vikundi wakati vishatimuliwa, Mayahudi washakimbilia kwao, wale Makuraishi washarudi Maka, Madina ilikuwa shwari kabisa, waendelee kula tende zao. Lakini akisema hebu tizama huko nje, ndio hii hapa uoga wa kinafiki ule. Si mnanielewa jamaa? Mnaelewa? Iliwahi kutokea zamani nyumbani kwetu. Hii napenda kutoa visa. Zamani nyumbani kwetu nilikuwa na mjomba wangu mmoja upande babu yangu. Najua sisi Waswahili tunavyooana. Alikuwa muoga huyo, sijapata kuona. Siku moja alidhihiri uoga wake. Zamani kwa wezi, siku hizi hawapo wezi wale. Yaani wanakuja madirishani kama mle, wanapenyua penyua, alafu wanatia jiti. Mti mrefu unakwenda mti ule mpaka kwenye nguo iliyotundikwa au kitu anachokitaka yeye. Ilikuwa inaitwa kijodan. Kisha anatunguliwa ile nguo. Wewe umelala, inapita nguo pale pale juu yako, anaitoa anatafuta nyingine kwa mjiti. Sawa. Sasa siku hiyo bwana, Mungu amrahamu, tulikuwa tunamuita Mzee Juma Compact, kaingia mwizi kama hivyo, kapenyua, katia jiti. Sasa wakati anakwenda kule katika enga kutafuta koti au nini, ule mti ukanasa, ukagonga dirisha ile, ikasababisha aamke Mzee Juma. Kuamka, kapiga kelele, mwizi kafanya kakimbia, lakini kaliacha ile jiti lake. Shekhe alipiga makelele mzee mpaka asubuhi, sababu ile jiti bado lipo. Sasa sisi tumeamka wakati ule watoto, mimi na marehemu Omari, tulivyogundua mwizi hayupo na yeye bado anapiga kelele, tukawa tunaligusa ile jiti. Basi kila likitingishika, wezi hao, kumbe mwizi hayupo. Ndio hii hapa hii, ndio hii. Unaona Qur'ani eh? Ndio hii hapa hii.
Yani yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, lazima utie neno mpaka sasa, kama umefundishwa Qur'ani kama hivi Mpaka sasa wanadhani yale makundi ya Ghatafani na Banu Quraidha na Banu Qainukaa na wale Makuraishi wengine hawajaondoka, wakati washatimuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, hapo hapo Mungu anaunganisha wa in yati al-ahzabu, na vikija tena vikundi vishaondoka, lakini kwa hali zao hawa wanafiki, kama itatokea vile vikundi vya maadui vitakuja tena, ya wadu, hawa watatamani lau annahum badu fil a'rab, kwamba lao watoke pamoja na wale Waarabu katika medani ya vita. Yani wameshaondoka wale, na hawa nadhani mpaka leo bado wapo, lakini laiti watakuja tena hawa watajiunga nao hawa, ndio maana watajiunga, ndio yawaddu lau annahum badu, yawaddu lau annahum baduna, baduna, wanatamani kwamba wao wawe ni wenye kutoka pamoja fil a'rab. Unaona fi gani hiyo Sheikh Rashid? Dharfiyatun dakhiliyatun makania, yani watakuwa nao tu, yani wakija maadui hawa jamaa zenu wanafiki hawa, mkae mkijua watakuwa fihim, watakuwa watajiunga nao wale ili wawashambulie nyinyi. Tena yasaluna an anbaikum, wawe wanaulizia ulizia habari zenu ili wapate kuwadhibiti. Msiogope. Walau kanu fikum, na hata lau watakuwa miongoni na nyinyi, hawa sio wenzenu, kwa sababu maqatalu, hawatopigana kuwasaidia nyinyi ila kalila, isipokuwa kidogo tu, kwa kufanyaje? Kubabaisha babaisha. Hawatopigana ile for hard effort, watapigana ile ili mradi tu, anakimbilia huku, anafanyaje? Kama tunavyoona wengi tukifanya mambo yetu ya dini, unawadhani wako na sisi, kumbe sawa sawa. Basi tuachie hapa. Tukitoka hapo tutaanza kesho, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun au uswatun hasana. Allahu wa rasuluhu a'lam bisawab. Naam, maswali matatu, moja huku, moja hapa, moja hapa, na vizuri ndio tutayapata katika maudhui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam
Ile narudia swali la jana kuhusu wanaume ambao wanafanya mema wataingia janna na watapata wake ambao huko mahurulaini 70 ambao ni wa kima cha chini zaidi.
la jana.
Je, kwa wanawake ambao wanafanya mema wameambiwa nini?
Waume wema, waume wema.
Wanawake
Umeuliza hivi, wanaume watakaoingia peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia watapata mahuri laini. Je, wanawake watapata nani? Watapata wanaume wema. Kuwa mwema ukapate wanawake wa peponi, mahuri laini na hao sasa, au nayo wapate mabaru laini. Mwanamke atachaguliwa wanaume wa kheri na yeye atapewa nafasi. Hebu si jana tumetoa mfano, ndio vile vile tu, unamtaka nani katika hawa? Sasa mwenyewe mimi nikimpata imamu wa Kichangani,
Sallu ala nabi.
sinapewa tena, nakuwa naye. Unaonaje kuchaguliwa? Kuchaguliwa na kuchagua bora nini? Unachaguliwa. Babangu Mungu amrahamu anasema ukipendwa usijitie shughuli tena. Wewe ushapendwa pendeka tu. Haya, kule nimeona mkono kule. Salamu tu. Sogea huku bwana.
Langu nauliza Nafasi ya mtu kuweza kuheshimiwa na yani mtu kuweza kuwaheshimu wazee wake hata kama wako katika dini nyingine. Swali langu linajengeka katika msingi wa kwamba ikiwa kuna mwanamke yeye ni Muislamu lakini baba yake ni Mkristo, imefika muda wa kwamba yeye anataka kuolewa, je, ni baba yule yule anaingia msikitini au sehemu yote kuweza kushika mkono na kuozesha, ama inatoka idhini, yani kwa namna yoyote kwamba ile ndoa inakuwa katika utaratibu gani?
Unaulizia kiufupi walii wa mwanamke ambaye baba yake sio katika dini ya Kiislamu. Ndio kiufupi, umeanzia mbali tu, umelichanganya na lile swali la juzi kuhusiana na kuheshimu wazazi. Heshima kitu kingine na wala ni kitu kingine. Wala ni kitu huyu hatoozeshwa na baba yule. Mwanamke aliosilimu baba yake kawa Mkristo au itakavyokuwa vyovyote, baba ni dini isokuwa ya Waislamu, lakini binti ni dini ya huyu walii wake, wanasema ni waliyu amun, sio khas. Atakuwa ni kadhi, atakuwa nani? Kadhi. Baba yule tamruhusu, akitaka kuingia msikitini ataingia, lakini hatakuwa na ruhusa ya kumuozesha huyu. Kadhi ndo atakayemuozesha. Ikiwa hakuna kadhi, hakimu wa kisheria atamuozesha, sheria dini yetu, sio hakimu la pale wa mahakama ya mwanzo. Hayupo basi imam, shekhe au adulum minal muslimin, mtu yoyote ambaye atakuwa mwadilifu katika Waislamu anaweza akakaa akamuozesha binti yule, lakini haina maana ndo tunamtenga yule baba. Baba njoo, tutapiga picha na wewe na unaweza kutoa shukurani kwa binti yangu kafanyaje, sawa. Lakini kuozesha na kuozesha fulani binti fulani, na inshallah tuliahidi tutakuja kuelezea hapa. Sasa hivi kuna matatizo makubwa sana juu ya mambo ya uwalii. Kuna watu wanaozeshwa, mabinti wengi wameozeshwa na wajomba zao. Mjomba kama mjomba haozeshi, anaweza kukaa mjomba akaozesha ikiwa ni wakala wa walii mwenyewe. Mfano mimi binti yangu anataka kuolewa na sipo, lakini mjomba wake yupo, mimi namwambia muozeshe kwa idhini yangu mimi, na yeye hatotamka isipokuwa atatamka hiyo, na kuozesha fulani binti Walidi kwa idhini ya walii wake, sio kwa ujomba wangu. Umeelewa Rashid? Yasemeni nyie mashehe, Shekhe Jafari yasemeni. Hawa wengi hapa wamewaoa mabinti za watu na wale washika mikono wajomba zao. Mjomba aozeshi. Mjomba simama bwana. Sasa mama anaozesha. Tumeelewa vizuri? Lakini wengi hapa wameozeshwa na kaka za wake zao upande wa mama mmoja. Pia kaka wa mama mmoja aozeshi. Yule shemeji yako aliokutana na mkeo kwa mama hawezi kuwa nani? Wali. Ila kwa sababu kama hizi nilizozitaja. Kwa hiyo inshallah kabla ya Ramadhani ya kuisha hii tutakuja kutaja namna ya uwalii utakapokwenda. Litayarishe Sheikh Jafari, tayarisha Sheikh Rashid. Ndo kazi yenu. Hawa jamani, hawa Jafari, Mursalina, Rashidi, hebu simameni. Simameni bwana. Wewe Abdul Jabari simama. Hawa vitu hivi wanaviweza. Wanaviweza hivi vitu. Mirathi, nani wali, nani wakubalini, wamesoma na kazi yake, nyie watumieni hawa. Na wako wengi. Wewe simama. Sheikh Athmani simama, japokuwa anakujua. Buteta simama, imamu wa msikiti wa Fathi. Hebu watumieni hawa. Hawa watumieni. Abdul Qadiri simama, Hamza simama. Hawa mimi nawaamini. Sheikh Saidi nimemwona Saidi Makonde anamwita. Hawa ni wanachuoni wa zama hizi.
Lakini wanajificha ficha, hawajulikani. Hawa waulizeni ulizeni vitu hivyo vidogo kabisa, nao kwa sababu wako wengi, haiwezekani mpaka leo Magomeni hii na hawa wanaishi Magomeni, watu hawajui walii wa mwanamke ambaye ni Muislamu, babake si Muislamu, anaozeshwa na nani? Katu mimi nakataa. Na nyie basi msingojee kuulizwa. Changamkeni, changamkeni misikitini. Sheikh Athmani, wekeni darasa, kaeni chini, mimi nitawapa siri. Kwa nini mimi imamu wa msikiti wa Kichangani? Mimi nilivamia tu nikaanza kusema sema kama hivi, watu wakasema maneno Kichangani bwana, maneno. Na mpaka leo tena nimekubalika, ndio hivyo. Lakini kile nilichokuwa nacho sikukubali kukaa nacho kimya. Umeelewa Sheikh Buteta? Ndio maana nakwambia somesha Mursalina, nimekwambia somesha na nafurahi unakwenda vizuri. Mungu akujalie kila. Tangu ulipoanza kusomesha hujakaa hujaacha, endelea kusomesha. La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humuri. Naam, naam, sio niam. Tumeelewana vizuri? Ehe, Mungu awajalie kila la kheri. Swali lingine huku hamna maswali leo, la mwisho hili. Ehe.
Sasa hao waliofungishwa ndoa na watu ambao kama kaka mama mmoja au mjomba wako ndani ya ndoa, ndoa zao zinakuwaje sasa?
Waliofungishwa ndoa hawakujua na kaka hivi au na mtu ambaye sio wali khas au am, na yule binti kafungishwa, imekosewa uwalii na washaishi, tunafanyaje ikiwa hawakujua? Juzi tumesoma hapa aya kamili kabisa, Mungu anasamehe lile, lakini mutlaka tu wa kujua ile ndoa inakatika pale pale, ifungishwe upya kwa misingi sahihi. Je, washapata wale watoto? Wale watoto sio wazina, kwa sababu yamefanyika pasi na kujua. Afallahu amma salafa, inna Allaha tajawaza li an ummati alkhata'u wan-nisyan wa mastukrihu alayh. Anasema Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amewasamehe watu kwa ajili ya mimi mtume wao, kwa ajili ya, yani hapo sisi tumepata exposure kwa sababu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mangapi? Matatu. Al-khata'u, lilofanyika pasi na kujua ndo al-khata. Mtu kafanya makosa pasi na kujua, wanisyan, au limefanyika jambo alijua lakini akafanyaje? Akasahau. Wamastukrihu au alilazimishwa. Fahimi? Kwa hiyo wale hapa hapa Kichangani, mimi nishakuwa na historia hiyo hapa hapa. Niliwahi kusema haya katika darasa hapa magharibi, nikaeleza kumbe kuna muumini mmoja hapa wa siku nyingi keshaoa kama hivyo na keshazaa watoto wanne hapa hapa Kichangani shatokea. Akaja nyumbani kule, nikamwambia haraka twende twende tukatafute mipango sasa usiku huu tukaenda, alikuwa anakaa Mbezi, mimi nikajitolea, tukaenda mpaka kule tukahakikisha ili usiku ule usiharibike, maana ndo mkewe na hawezi kulala peke yake. Sawa sawa, tukawatia harusi mpya. Mwanamke yule akauliza, vipi nipake ina? Akamwambia ina kesho inshallah, ila leo yote yale ya bi harusi fanya. Na kile bi harusi nishawahi kuhudhuria mimi ndoa vile vile pahala nimekaa hivi ndoa ikafungishwa kwa misingi sio kabisa, niko pale pale hivyo, malizika vigelegele sini, mimi nikajiingiza ndani, nikamuita yule bwana harusi, kama tulia kidogo, usiende kumpiga busu yule, bado bado vipi? Tuliza mzuka bado nini kadha kadha, tukarekebisha huku watu wanapiga madufu nje na wengine wananawisha, tuangaliane tuangaliane, pitisha maji, kumbe huku bado watu hawajaoana. Nikatuliza mziki safi mle ndani, wakaoana. Hii kazi yenu mashekhe, kazi ndio maraa minkum munkaran fal yughayyiruhu biyadi au bilisani au biqalbihi wadhalika adhafu iman. Unaweza ukajitokeza ukasema, na ni wengi kweli wameoa kama hivyo, maskini hawakujua, wanaishi na wale wake zao, kumbe aliozesha hakuwa walii wa yule binti. Nayo yapo mawalii wale Kiwango cha kwanza ukiwahesabu wanafika 11. Ukiwahesabu wanafika 11, alafu wanaendelea. Lakini mawalii 11 lazima uwajue inshallah. Abdul Jabari, nilikupa kazi jana, umeifanya ya salatu ala nabi, uliandika hapa hapa jana. Sasa leo, kesho uje na majina ya mawalii 11, akitoka huyu huyu huyu, sio nakupigia debe hapa kumbe hujui. Haya, swali la mwisho kabisa. Naam Sheikh.
Swali langu liko ndani ya mada. Umetueleza shekhe, hukumu inamhukumu sahibu kumdhihaki sahibu yake ambaye amenyanyuliwa daraja. Je, yule mwenyewe aliyonyanyuliwa daraja ndio mwenye kuleta yale maskhara?
Sijaelewa. Tulia kidogo.
Tumejifunza kwamba hukumu inamhukumu amali zako zinaporomoka kama unamdhihaki sahibu yako ambaye mpaka sasa hivi Sheikh Walid amekuwa sheikh wa mkoa. Kwa mfano, je, wewe mwenyewe ndio mwenye yale maskhara? Hukumu hii inasimama
Yaani yule anayofanyiwa maskara,
yeye mwenyewe ndiye anafanya yeye.
yaani yule Sheikh Walidi,
Sheikh Walid
hiyo haina mtu yoyote tu.
haina.
Nimekufanyia nini kidogo? Uislamu hakuna nani wala nani. Uislamu hauna. Uislamu if'al la taf'al. Uislamu if'al, hakuna mtu yuko above the law. Hakuna mtu yuko juu ya sheria katika Uislamu. Eti kwa sababu shehe sana au imamu kupindukia, tena wewe ndio utaadhibiwa kweli kweli. Lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan 'inda Allahi an taqulu. Wewe unaijua Walidi ndio unatakiwa ujichunge zaidi, kwa sababu uwe kigezo na kioo kwa watu. Mungu anachukia sana wewe unajua, alafu wewe ndio unaharibu. Anachukia. Kwa hiyo Uislamu bwana hauna nani wala, maadamu jambo linafaa, linafaa kwa wote, halifai, halifai kwa wote. Tumeisoma aya juzi hapa, Zile aya za suratu Al-Imran pale, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum an fastajaba lahum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd walladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili laukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la'udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu khair indahu husnul thawab.
Sallu ala nabi.
Allah. Qur'ani haiachi kitu. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin, tanwini, minkum, tena min dhakarin au untha ba'dikum min ba'd. Yani Mungu hapotezi amali ya mtu yoyote, ya kheri au ya shari, ya mwanamme au ya mwanamke, ya shehe au mwanafunzi, ya imamu au Maamuma, raisi au yani wewe jichunge tu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kabisa, innama atkakum wa akhshakum billahi ana. Si mmeshaikuta hadithi hiyo? Innama atkakum wa akhshakum billahi, mimi ndo namcha Mungu zaidi na ninamwogopa Mungu mimi kwenu. Sio kwamba mimi kwa sababu mtume ndo simchi tena Mungu mimi. Ah, no, mimi ndo akhshakum, maana namcha Mungu mimi, wa atkakum mimi. Si imeeleweka? Imeeleweka vizuri? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibweteka kwa utume wake. Swala tano aliswali zote, swaumu alifunga zote zilizompitia katika umri wake, miaka 9 yote alikuwa hai alifunga swaumu zote. Hakuna kwamba mimi ndo mtume sana sasa ngoja nilale lale, kwa sababu juzi tumesoma hapa liyasala sadiqina an sidqihim, wale ni wakina nani? Ni mitume. Liyasala, rudi darasa ya juzi tumeeleza hilo, liyasala sadiqina an, ile inawahusu wakina nani? Nikawaambia ikiwa mitume wataulizwa, je, mimi na wewe bwana, au mmesahau? Msisahau tukisoma madarasa haya, usisahau mtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alimwambia mmoja katika maswahaba zake, nisomee Qur'an. Yule akasemaje? Nikusomee na wewe kwako imeshushwa? Alisemaje? Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda niisikilize Qur'ani kwa mtu. Akasoma Qur'ani, akasoma mpaka kishaje, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Allah Allah Allah, wajina bika ala haulai, ni maulizo yale. Akamwambia yule mtu, hasbuk, basi nitaungua, usiendelee. Kwa nini? Anasema aya hii inanihusu mimi, mimi nitakuja kuulizwa kuhusiana na nyinyi. Hapana. Kwa mtume ataulizwa matendo yake na nini. Kwa hiyo mimi na wewe Shabani, wauzauza vitabu, kuuza kanzu, kuuza dawa za kisuna. Jamaa, dawa za kisuna ndo zipi hizo? Dawa za mitishamba tu, eh? Dawa za mitishamba. Lakini sasa ndio kwa sababu zinauzwa msikitini tunaziita dawa za kisuna. Wenyewe tumepokea Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shur wa akhirna bir ridha minkal uyun wa qdi anna rabbana kulla.